Na tunapozidi kuangazia masuala ya maandamano na vile vile ushauri kwa Rais William Samoei Ruto na vijana wa Gen Z kuhusiana na maandamano haya, hapa katika kaunti ya Nyamira tunaungana na viongozi na baadhi ya wenyeji ili waweze kutuelezea maoni yao na hisia zao kuhusiana na maandamano haya na zile hatua ambazo wanafikiria zinafaa kuchukuliwa. Na tutaanza na wewe, uanze kwa jina na tuambie wewe maoni yako ni yapi?
Kwa majina ninaitwa Alois Ombea Auta. Ninataka kusema hivi, kushauri rais wetu Samoei Ruto ya kwamba yeye mwenyewe lazima asikie wananchi wanahitaji namna gani. Akisasikia hawa Gen Z hawa yale wanasema, lazima asikie wanataka namna gani, ili achukue fursa hili ya kwamba wanataka hivi, ili akichagua mawaziri yake ajue ya kwamba hawa wana Kenya, wananchi wanahitaji hivi na hivi na hivi. Na ikiwa wewe mwenyewe huwezi chukua funzo ya kujua ya kwamba wananchi wanahitaji hivi na hivi na uwafanyie, uongozi itakuwa ngumu kwako. Na Gen Z mkisatimisha yale ambao serikali ikisatimisha yale ambao mnahitaji, mrudi chini, nchi itulie, rais wetu afanye kazi sasa.
Ni hongera kwamba amesikiza sauti ya Wakenya, haswa wale vijana wanaitwa Gen Z, na amewatumia ofisini mawaziri. Lakini hiyo isiwe ni mwisho. Matarajio ya Wakenya wengi ni kwamba akiteua mawaziri wapya asifanye vile alifanya alipoteua mawaziri amewatumia ofisini. Yeye aliangalia kutafuta marafiki zake. Kwa hivyo namsihi sasa akiteua mawaziri wapya aangalie watu ambao wako na ujuzi, watu ambao ukiangalia hii chapter 6 ya integrity ni watu ambao wanaweza kupita yale majina yakifikishwa bungeni, kusiwe ni watu ambao wako na makesi kule kotini, watu ambao wamehusika katika visa vya ufisadi, watu ambao wananchi wakiwaangalia hivi wanaona ni sura ya ufisadi. Atafute watu ambao wataleta imani, watapatia wananchi kuwa na matumaini kwamba hii ni serikali mpya ambaye haingii pale, wale ambao wanateuliwa waingii pale kwenda kupora mali ya wananchi.
Going forward, tunauliza serikali yetu ikichagua mawaziri wapya i make sure imefanya consultation with all the stakeholders in Kenya ili tupate viongozi ambao watafanya kazi. Wale ambao wameenda nyumbani wasirudiwe tena. Tuko na Wakenya wengi ambao watafanya kazi. So wakati ikikuja fanya consultation, tuchague viongozi mpya ambao watafanya kazi Kenya hii yetu. Decision ya kufuta mawaziri hiyo ni ya kwanza. Tena sasa tutaenda step further, tuende kwa wale ambao walikuwa wanasimamia parliament, viongozi wa parliament wote watolewe, wengine wawekwe ambao watakuwa wanapatia president advice ambao ni mzuri.
Kukiwa na maandamano, effect mingi ni negative, si mzuri, sababu ukiangalia kama leo biashara mingi hazijafungua, watoto wote hawajaenda shule, so si kitu muhimu tunajivunia, tunafaa tuke tunafanya, so ni kitu inaturudisha nyuma. Ukiangalia leo biashara mingi hazijafunguliwa, watu wengi hawajaenda safari zao, kazi mingi zimekuwa cancelled, many economic activities hazijaweza kufanyika sababu ya hiyo, sababu ya kuhofia usalama wa maandamano. So kitu nitawaomba ni serikali wajitokeze, wasingoje maandamano, wakuje wasikize wananchi. Wananchi si wabaya, wanataka tu kupasi information na nchi yetu iweze kuendelea mbele.
Nama hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, wengi wakimshauri Rais William Samoei Ruto kuweza kusikiza yale matakwa ya wananchi kupitia haya masuala ambayo vijana wa Gen Z wameweza kuibua la mno, wakiomba kwamba rais anapoketi kuchagua ama kuwateua mawaziri wengine wapya aweze kuangalia matakwa ya wananchi na vile vile kuchagua viongozi ambao wana maono ya kuweza kuinua Kenya kufikia hatua nyingine. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Na mtazamaji, nafikiri mengi yamezungumzwa. Tumeweza kusikia kilichozungumzwa na msemaji wa serikali na pia tukasikia kilichozungumzwa Samburu, masuala mengi kuhusiana na ile hasara ambayo tumepata kama taifa. Akazungumza suala lake la kwamba wanahabari pia vile vile watekeleze kazi zao bila kuegemea upande wowote, na akazungumzia kuhusiana na kuwarai wale ambao wanafanya maandamano wasitishe maandamano, wampe nafasi rais. Na akaulizwa aliyoulizwa, nafikiri mmeweza kuyasikia, na akaeleza kwamba katika msuko wa lile baraza jumuishi kuna sauti pia za vijana ambazo huenda zikasikika pale ndani katika swala hilo. Naona kwamba muda umesonga, lakini kuna dakika za kuhesabu. Ningependa angalau kila mtu aweze kutoa kauli yake ukijumuisha ulioyasikia kutoka kwa msemaji. Maanake kumbuka, hii ni hotuba ambayo watu wengi wanaisubiri. Ilivyoonekana tu kwamba msemaji wa serikali atahutubia taifa, watu kwa wanasubiri sana wakijua kwamba itakuwa na vitu ambavyo itakuwa ni vya kimsingi vitakavyosaidia katika hii safari ambayo imekuwa ikifuatwa. Nianza na wewe nikirudi upande wa pili.
Asante.
Ndugu yangu.
Asante sana Rashid. Kwanza natumai msemaji wa serikali angewapa wanahabari muda zaidi ya kumuuliza maswali. Na niseme kwamba kuna swali ulikuwa umesema kwamba kwa nini watu bado wako katika barabara. Nianzie pale. Natumai hosia yangu ama mashauri kwa rais pia imefika mahali aangalie wale ambao amezungukwa nao, wale anafanya nao kazi, angalie kwamba kama wanamsaidia. Mfano, kuna maongezi ambayo tumeyasikia katika mitandaoni ambayo nadhani bado yanafanya vijana kukasirika na kurudi katika mabarabara. Maongezi kama sijui rais ukichagua wizara, lazima wizara fulani zitoke katika region yetu. Hii mambo ya shareholding. Natumai tukitaka kuwa na taifa ambalo linaheshimika, lazima kila Mkenya awe na haki. Na lazima tupatie rais nafasi kwa sababu yeye ndo rais alichaguliwa. Na mimi najua tukimpa nafasi na tumpe muda na apewe ushauri ambao ni wa maana, atatupatia baraza la mawaziri ambalo litafanya kazi. Kwa hivyo rais asitishwe, rais asishurutishwe na wale wamemzunguka, wale ambao wanataka kumwambia siasa ya 2027, wale wanataka kumwambia nilikusaidia 2022. Pale tumefika, yeye ndo rais. Kwa hivyo lazima achukue mustakabali ambao atachagua wale ambao watamsaidia. Pia niseme kwamba tunaposema mazungumzo, mazungumzo sio ya kuja kuzungumza kugawana nyadhifa. Iwe ni mazungumzo ambayo tunazungumza kutekeleza yale wananchi wanataka. So isiwe ni kwamba tunaitisha mazungumzo kwa sababu vyama fulani ama watu fulani wameona sasa nafasi ya kugawana mamlaka katika serikali ya Kenya Kwanza imefika. Kwa hivyo niseme nikimalizia kwamba natumai tukimpa rais muda na apewe ushauri wa kutosha na asisitishwe sana na wale ambao wako karibu nao ambao wanajitakia, hawataki kuona akichukua zile decisions ambazo zinampeleka mbele. Natumai kama taifa tutakuwa tunasonga mbele kwa sababu rais atatupatia ile cabinet ambayo iko na ile integrity. Kwa sababu tukiwa na ile cabinet, hii masuala mengine yote vile Sheikh alikuwa amesema, hiyo cabinet ndio sasa itaanza kusema tunaweka aje hii mambo ya harambee, tunajadili aje mambo ya ufisadi.
Itajadiliwa hapo.
Kwa hivyo cha muhimu hapa ni hiyo cabinet. Na lazima tupee rais muda kidogo vile tumesema, lakini pia wale ambao wanafanya naye wasiwe ndio wanakuwa sasa ndio kigezo cha kutomsaidia. Ndio tusipate kwamba badala ya advisor kuwa anakaa na rais anamadvise, tunaona yeye ako Twitter tu na kutweet. Lazima wawe nafasi pia ya kukaa na rais wamsaidie ili akifanya uamuzi uwe ni uamuzi busara ambayo unasongesha taifa hili mbele.
Na umeleta hoja nzuri ambayo nitamletea Reverend, kwa sababu pia unaangalia kwamba sasa hivi ni makini sana kwa nini mtu anaandika katika wale walio serikalini na ni nini mtu anaongea. Kwa sababu unaweza kuandika kikawajibu kwa wale ambao wako barabarani, unaweza ongea kikawajibu, lakini unaweza ongea ikawa ndio mori kwa walio barabarani, unaweza kuandika, na busara hiyo ikikosekana tuko mahali pabaya. Busara hiyo ikikosekana tuko mahali pabaya. Na tumeona katika mitandao ya kijamii wakati mwingine maneno ambayo mtu anayapokea kitofauti, kama alivyosema ndugu yangu hapo, ni kwamba yanaleta hisia zinazidi kupanda zaidi. Ni sawa kila mtu aongee,
Ni kweli sio sawa. Mimi
japo ni uhuru wa kuongea, ni sawa kila mtu aongee.
ni vizuri kuongea, na hata mahali tuko saa hizi ni sababu ya kuongea.
Naam.
Lakini shida ni kwamba ni nini unaongea na unaongea wapi na kwa nini unaongea. Kwa mfano, msemaji wa serikali ametokea kusema kwamba tukasema tunangojea Hotuba kutoka kwa msemaji wa serikali. Katika akili yangu siwezi nikamwambia vile anafanya kazi, lakini katika akili yangu ya pesa nane ningefikiria jambo la kwanza.
Naam.
Nilikuwa nafikiria msemaji ya serikali atakuja kutuelezea vile nimesema GNC wametuambia nini shida. Sasa tumeelekea mahali vile tutafanya. They have talked about what, now we are on how. Sasa nilikuwa nafikiria jambo la Yeah.
Tumefikia wapi kwa hao?
Hapa tumefaa sasa ni how do we accomplish? Tutafanya nini? Ni vile tutafanya hii kazi. Nilikuwa nafikiria ndugu yangu ambaye ni Mwaura atakuja kutuambia jambo la kwanza, kuna unlawful order polisi amefuata. Tumetatua namna gani? Kuna ule ambaye tunapiga kelele sababu ya mwanahabari alipatikana alipigwa marisasi. Hiyo tutafanya nini? Nilikuwa nafikiria atakuja kutuambia kwamba kuna mambo ambayo tunaambiwa kwamba kuna serial killer. Huyo serial killer, ile wasiwasi tunayo, tumekutana nayo. Sasa wamesolve hiyo, tunaelekea pande gani? Sababu kuna wasiwasi, kuna mambo mengi tunaambiwa. Tunaambiwa huyo ni nani na mwingine anasema huyu sio huyu. Tuendelee kungoja ama tufanye nini? Nilikuwa nafikiria msemaji wa serikali atakuja kutuambia tuache ama tu avoid ile inaitwa ungenuine statement. Statement ambayo tunasema na watu wanatuangalia tunasema ai, huyu hana hakika ndani yake, anasema hapa, lakini ukimwangalia ndani hiyo mambo haina haja. Tunapongojea mambo ya selection, tuache kazi kama ambayo tumeambiwa na ndugu kutoka mahali pengine, akatuambia kwamba wakimwaka ugali sisi tutamwaka kitoweo. Atakuja kutuambia hiyo ni nini, ili tuache hiyo, sababu tukiendelea na hiyo itafanya tukose kusikizana. Atatuambia vile tutasaidia vijana, tuambie vijana, vijana poa. Wanasema kila siku amepoa. Saa hizi tupoe, tuone vile tutaendelea kufanya hii kazi. Wale wako shuleni tuongee, wale wako nyumbani tuongee, makanisani tuongee, vile kiongozi mmoja amesema tutokee na jawabu. Hiyo ndio nilikuwa nafikiria.
Sheikh Abu Hamza, umemsikia Reverend anasema ile hotuba haikukidhi matarajio aliyokuwa nayo alipokuwa anasubiri kusikia hotuba ya msemaji wa serikali.
Rashid, kitu ambacho napenda kusema ni kwamba wakati huu tuna nafasi kama Wakenya, kwa sababu kila tukio ambalo linatokea lazima ina sababu, na lazima kama Wakenya vile vile tuiangalie kwa uwazi na tuiangalie kama zinduo ambalo linatusaidia kuweza kuangalia mustakabali baada ya kwamba limetokea. Vijana wa Gen Z wameshazungumza, wamepaza sauti zao na zimesikika zile sauti kwa juu sana. Sasa kitu gani ambacho tunayo nafasi kama Wakenya kuangalia ni kwamba we are taking stock. Makosa ambayo yamekuwa yakifanyika ama ambayo yamefanyika, ni wakati tuanze kuiangalia vipi tunaweza kuyarekebisha tukienda mbele. Ina maana kwamba kuna Wakenya wengi ambao wana matatizo, wana machungu, wana mambo mengi. Tupeane zile nafasi za mazungumzo kwamba kila mmoja aweze kutoa hisia ambayo yeye ako nayo ndani, alafu tuangalie zile hisia zinaweza zikarekebika vipi. Mimi nina hakika sana kwamba kwa uzinduzi ambao umetokea, kumetokea msukumo kwamba wale ambao wanakwenda katika mamlaka za uongozi, hata wale ambao wako sasa katika mamlaka zingine za chini, wote wameshtuka na wote, kila mmoja lazima atachunga, kama alivyosema mwenzangu, kila mmoja atachunga ulimi wake kusema kitu gani, kila mmoja atachunga kazi namna gani anavyofanya, akijua kwamba kuna uwajibikaji ambao unaendelea kwa sasa. Kwa hivyo hili ni kitu ambalo nasema ni jambo zuri watu watakapokuwa wanazungumza na watu watakapokuwa wanawajibika wale viongozi. La muhimu sana ni kwamba sote ni Wakenya na tukiwa na tatizo tusilichome Kenya, ili tu badala yake tulitatue lile tatizo. Kitu kizuri zaidi na sisi wa Kenya tuna njia na tuna uwezo mkubwa wa kuweza kutatua. Tumekuwa katika hali hii si mara ya kwanza na wala si mara ya pili. Tumekuwa hapo awali na tumeweza kujinasua, na kila wakati tunapokuwa tunajinasua, tunajinasua kwa ubora na uwazi zaidi.
Naam, bila shaka shukran sana Sheikh Yusuf Abu Hamza.
Kutoka SUPKEM kwa muda wake hapa studioni, wameeleza mengi ya kimsingi. Aliyesikia amesikia, sasa ni kuwajibika. Reverend Daktari Alphonse Kanga, asante sana kwa muda wako, umeeleza mengi. Ndugu yangu Odanga Pesa, pia vile vile shukrani sana kuweza kuchanganua sana ili swala ambalo lipo tukizungumzia Kenya yetu. Taasisi kuheshimika ni jambo la maana sana, maoni ya Mkenya kuheshimika ni jambo la maana sana, Mkenya kuwajibika jambo la maana sana, taasisi pia kuwajibika ni jambo la maana sana. Nimezungumza maneno mawili, heshima na uwajibikaji kwa taasisi na kwa mtu binafsi, vitu vya kimsingi. Ukiheshimu utaheshimiwa, ukiwajibika utatarajia uwajibikaji kutoka upande mwingine, vinginevyo itakuwa kelele tu bila lolote. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu katika taarifa zetu kuu.